Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala akibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakupa swala ya mtume hii kaifanyie kazi inshallah. Swala hii ya mtume ukiifanyia kazi inakuja kufuta madhambi yako yote uliokuwa nayo. Ukimswalia mtume kwa swala hii nitakayokusomesha, basi inakufutia madhambi yako yote. Allah anakusamea madhambi yako yote ukisoma wakati wa asubuhi mara tatu na wakati wa jioni mara tatu. Swala hii narudia, swala hii ya mtume ukisoma wakati wa asubuhi mara tatu unapoamka, na wakati wa jioni ukasoma swala ya mtume mara tatu, basi mtume anasema Allah subhanahu wa ta'ala anakufutia madhambi yako yote. Allah anakusamehe kabisa madhambi yako yote ukiusoma kwa siku moja tu, asubuhi mara tatu, jioni mara tatu, kwa siku moja tu, kwa jumla tu kwa mara sita. Ni swala fupi tu ya mtume, basi Allah anakufutia madhambi yako yote. Swala yenyewe ya mtume inasema hivi: Allahumma salli ala Muhammad fil awwalin wa salli ala Muhammad fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammad fil mursalin wa salli ala sayyidina Muhammad fil mala'il a'la ila yaumiddin. Narudia tena, Allahumma salli ala Muhammad fil awwalin wa salli ala Muhammad fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammad fil mursalin wa salli ala sayyidina Muhammad fil mala'il a'la ila yaumiddin. Narudia tena, hifadhi vizuri hiyo. Allahumma salli ala Muhammad fil awwalin wa salli ala Muhammad fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammad fil mursalin wa salli ala sayyidina Muhammad fil mala'il a'la ila yaumiddin. Inshallah sala hii ya mtume isome mara tatu wakati wa asubuhi, mara tatu wakati wa usiku au wakati wa jioni. Kwa uwezo wa Allah atakusamehe madhambi yako yote, atakufutia madhambi yako yote yaliyopita, utakuwa huna dhambi hata moja. Fanya hivi inshallah, utakuja kuona faida yake mbele. Allah subhanahu wa ta'ala namna anavyokusamehe madhambi yako, utaona faida yako mbele inshallah. Ukipata clip hii mfundishe na mwenzako ili na wewe na yeye apate faida, na wewe utakuwa umetoa sadaka kwa sababu umempa mwenzako clip hii, kitu ambacho kizuri sana. Tumwombe Allah atufanyie pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.